And God will want to speak to us.
Na Mungu atazungumza nasi.
You did not come here by mistake, as I said before.
Haukukuja hapa kwa bahati mbaya kama vile nilianza kuzungumzia.
You may say, my friend called me.
Unaweza ukaseme rafiki yangu ndiye amenialika.
Yes. You may say, I came here because I want to. Yes.
Unaweza sema nilifika sababu ninataka tu nifike,
But that is not the main reason for you to be here.
lakini haiko hicho ndio cha msingi kwako kufika mahali hapa.
There is a call of God.
Kuna mwaliko ama mwito wa Mungu.
There is a voice of God in you
Kuna sauti ya Mungu ndani mwako
who pushed you to be here.
ambayo ilikusukuma uje mahali hapa.
We may open our Bible
Tutafungua Biblia zetu,
in the Gospel of Luke chapter 12,
tutafungua kitabu cha Luka sura yake ya 12
verse 54 to 56.
na tutasoma kwa mstari wake wa 54 mpaka 56.
Luka 12,
Yes, Luke chapter 12
mstari wa 54 mpaka 56.
54 up to 56. Amen.
Jesus was talking to wafuasi wake. Let me speak in Swahili, then you're gonna go in English.
Yesu alikuwa akiongea na wafuasi wake
And he said to disciples and to Pharisees, you know how to interpret
na akasema na wao hivi, na akasema na Wafarisayo, je, unajua kuingia ndani ya kutafsiri?
kutafsiri.
Ndiyo.
You know how to interpret the weather.
Unajua kutafsiri hali ya mazingira hewa?
Hali ya hewa. Hallelujah.
Amen.
You Pharisees, you know how to interpret
Nyinyi Wafarisayo mnajua kutafsiri
the weather.
mazingira.
When you wake up in the morning, you look on the sky and you say, it will rain today.
Wakati unaamka asubuhi unaangalia mawingu na unasema itanyesha mvua leo, itakuwa joto leo.
It will be hot today. But Jesus continued and say, how come you know very well how to interpret the weather, but the sign
Lakini Yesu akaambia, anasema itakuwaje? Unajua vizuri, unajua jinsi ya kutafsiri mazingira, lakini
about the sign of the coming of the Son of Man, you people, you don't know.
dalili za kuja kwa mwana wa watu nyinyi wanadamu hamjui.
Jesus continued and say, you hypocrite people, you are hypocrites.
Yesu anaambia, anasema nyinyi wanafiki wanadamu, nyinyi wanafiki,
You do not know the present time.
wakati wa sasa mungilijua
You do not know how to interpret the present time.
kutafsiri muda wa sasa.
I want to speak today about the time of God.
Nataka nizungumze na wewe kwa asubuhi ya leo kuhusu muda wa Mungu.
The time of God.
Muda wa Mungu.
You may say we are 12 or we are 2 p.m. It's okay.
Unaweza sema ni 12 ama ngapi, hakuna shida.
But that is not the time of God.
Lakini hiyo ndiyo ya muda wa Mungu.
I want to talk today. The Bible says again,
Biblia inasema tena
in Matthew chapter 25,
kwa Mathayo 25
verse 5 to 6.
ile mstari wake wa 5 mpaka 6.
I want to talk about the time of God.
Tunaenda kuzungumzia kuhusu muda wa Mungu.
We people,
Sisi wanadamu wana wa Mungu
children of God, we may not know what time we are.
hatujui muda ambayo tuko ndani.
According to the calendar of God,
Kulingana na kalendari ya Mungu,
we may not know what is the time of today.
tungilijua muda wa leo.
My brothers and my sister,
Kaka na dada, leo dunia yote mzima
today, the whole world, the world is going through darkness.
inaenda ndani ya giza.
We are in the time of the night.
Tuko ndani ya saa za majioni ama saa za usiku,
But the night time is the time where people sleep.
ndiyo muda watu wanasinzia.
During the night time, many people take a rest.
Wakati ya usiku watu wanapumzika.
Night time, many people, they do not work.
Usiku watu hawatumike.
Night time, there is quiet outside.
Wakati wa usiku ni muda ya kimya nje,
Inside the house also, there is a quiet.
na hata nyumbani ndani kuna kimya.
Night time, it's too dark.
Wakati ya usiku iko giza mtupu.
You cannot see far. You cannot see far because of the darkness.
Hawezi ona mbali sababu ya giza.
I want to tell you again, during the time night, the time period,
Nataka nikwambie hivi, wakati ya usiku, wakati ya muda ya usiku,
the thief works.
wezi wa mwizi wanaamuka,
Yeah, they work. They work, they are doing their work.
wanatumika kazi yao.
During the night period, many things happen.
Kati ya usiku vitu vingi vinafanyika.
Not only the good things happening during the day, that the night,
Haiko, sio vitu vyote vinafanyika vizuri msichana vinafanyika usiku.
but usually evil people, they do their work in the night.
Lakini wale watu wabaya wanafanya kazi zao wakati ya usiku.
Here, my friend and my sister,
Ndio sasa usikie kaka na dada, dunia
the world is going through a deep difficulty.
inaenda ndani ya hali ngumu sana.
This is the sign of the end time.
Na hii ndiyo alama ya mwisho, nyakati za siku za mwisho.
All the world is going through a deep problem.
Dunia mzima inaenda kwa shida kubwa sana.
If you are wise,
Ikiwa ungelikuwa mwenye hekima, ungelikuwa mwenye busara, ungelielewa
if you are wise, you will understand nothing good is happening again on this planet Earth.
hakuna kile ambacho kitafanyika tena kwa hii kipindi.
The Bible says you will hear
Biblia inasema hivi, tutasikia
about the war
juu ya vita,
and the rumors of the war.
tutasikia mambo ya vita, tutasikia
You will hear there will be a different things will happening on the end time.
kutafanyika mambo mengi na mengi kwa nyakati za siku za mwisho.
Today, we have a disease.
Leo hii tumesikia tuna ile magonjwa maradhi, tuna maradhi ambayo imechukua nafasi kubwa, imeitwa kwa jina la corona.
A disease is taking over. It's called Corona. Friends and sisters, that is not a good news.
Ndugu kaka na dada, hiyo haiko habari njema kwetu, sababu ile mahali ile vitu ya corona
Because the coronavirus is cleaning people, is killing people, like you are sweeping
inaenda kufagia watu, inachukua watu, wakati iko nachukua iko nafagia
that sickness, disease.
hiyo magonjwa maradhi hayo.
When you hear about it, people are afraid.
Wakati unaisikia watu wanaogopa.
No one wants to die.
Hakuna mtu anataka afariki, hakuna mtu anataka afariki, sababu iko habari mbaya.
Nobody wants to die because it is a bad news. We heard, I don't know, last year,
Mwaka jana tulisikia Ebola.
how they call it? Yeah, Ebola. We have Ebola. Ebola is another sickness.
Tulisikia hiyo magonjwa ya Ebola mwaka jana.
Hear the word of God.
Tulisikia hiyo
Na tulisikia ya maji kujaa huku, what they call Miami.
Florida.
What they call it? Flood or something?
Flood, yes.
What? Flood.
Yes.
We heard about flood.
Tulisikia mafuriko huko.
Only the bad news.
Hiyo tu wakati ya hizi siku ni habari mbaya pekee.
But the Bible says, these are the signs of the coming of the Son of Man.
Biblia inasema hizo zitakuwa alama za kuja kwa mwana wa Mungu.
My friend and my sister, my friend and my sister, this is a good moment for a child of God
Ndugu kaka na dada, ndugu kaka na dada, hii ndio wakati mzuri kwa mtoto wa Mungu.
must wake up.
Mtoto wa Mungu angilipashwa amuka, ungilipashwa uamuke.
You must wake up. It is not a time to sleep.
Haiko muda ya kusinzia.
When I'm talking about sleeping,
Wakati nazungumzia kuhusu giza,
means like someone is living without the fear of God.
inaimanisha mtu ambaye anaishi bila woga wa Mungu,
Living without the fear of God.
kuishi bila woga wa Mungu.
Kwa kuwa bwana harusi alipokawia,
Because when he took longer, when Jesus took longer,
bwana harusi alipokawia,
when he took longer, he
wale wa bibi harusi, the virgin, kind of the women,
was those young lady who was waiting for him.
yeah, they wakapita wakalala,
They sleep.
wakalala usingizi.
They sleep, they sleep.
Na wakati kati ya usiku
In the middle of night, the middle of sleeping, they hear outside.
wakasikia kelele, wakasikia kelele, kelele zikasema,
They can hear outside. They hear people say, they hear the noise.
the noise, the noises, the noise.
Wakasikia sauti, wakasikia kelele.
People, somebody was shouting and said, Amkeni, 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 the king is coming.
Watu wakizungumza, watu wanasema, hey, wake up, wake up, wake up. Mfalme anakuja, mfalme anakuja.
The king is coming. Hallelujah.
Praise the Lord.
Friend and sister,
Kaka na dada,
nilikuwa nakwambia kwamba
I want to tell you this.
tunakuwa wakati mubaya.
We are living a wrong moment.
Dunia iko napitia shida ambayo haijawahi pitia.
The world is going through different things.
Huruma ambayo iko
The news going on, and the fear we have
na woga ambayo iko, watoto ya Mungu
as the children of God, they are not understanding.
hawaelewi. Watu wa Mungu hawajui.
People of God, they don't know.
Sikia nikwambie, Mungu anaongea njia mengi.
Listen, I talk to you. God talking in different ways.
Nisikilize vizuri sasa, naingia ndani kabisa.
Listen good, listen. I want to go deeply.
Mungu anaongea njia mingi.
God, He's talking in different ways.
Nasema tena, sauti ya Mungu iko njia mengi.
I talking again. The voice of God is in different ways.
Mungu anaongea hata kwa maalama.
God talk even through the sign and wonders.
Nasema tena, Mungu anaongea kwa alama.
I say again, God, He is talking and even through the sign.
Mtoto yako
Your child,
wewe mzazi ukakuwa nje ya nyumba,
as a parent, if you are behind or outside of your house, if you say your child who is inside of the house, if he hear your voice, he gonna say, this is a voice of my daddy.
ukasema mtoto yako aliye ndani ya nyumba akisikia sauti yako atasema hii ni sauti ya baba, sababu mtoto anajua sauti ya baba yake.
Because the son know the voice of his daddy.
Mimi nikakuwa kwako nyumbani na niko nje ya nyumba, nikasema mtoto yako atasema si baba anasema.
If I went to your house and I'm outside of your house, when I speak, your son, he gonna say, this is not my daddy.
Acha nikuambie, sisi watoto ya Mungu tunapaswa jua sauti ya Bwana, tunapaswa kuelewa sauti ya baba yetu.
Let me tell you, us as the children of God, we have to know the voice of our Father. We have to know the voice of our Father.
Baba anasema nini?
Our Father, what he said about it.
Baba anasema nini juu ya maisha yangu?
What our Father is talking about our lives.
Baba anasema nini juu ya kesho?
What did my dad say about my future?
Bwana ananifunza nini
What daddy want to teach me about my future?
kwa maisha yangu ya kesho? Sikia nikuambie, Baba eko anasema, Baba anasema, mtoto yangu, mtoto yangu, nimekuwa mlangoni,
Listen, I want to talk to you. Father is talking. The Father talking. My son, my son, I'm outside. I'm on the door.
nimekuwa mlangoni, nakuja kukuchukua.
I'm on the door. I'm coming. I want to take you.
Na I come to take you with me.
Nataka nikuchukue na mimi.
I come to take you with me.
Nataka niende na wewe.
I want to go with you.
Nataka niende na wewe.
Sikiliza mpendwa,
Listen carefully.
kanisa liko karibu kunyakuliwa.
The church is about to go.
The church
Kanisa
of Christ is about to be raptured.
la Mungu ya Kristo inakaribia kunyakuliwa.
Is about to go to heaven.
Linakaribia kwenda mbinguni.
You may be happy with your life.
I know you utakuwa umefurahia maisha yako.
Unaweza hata kukatala vyenye niko nakwambia hapa.
You can deny what I'm talking about here.
Unaweza hata kubitupilia vitu niko nakwambia.
You can reject the message I'm sharing with you here.
Sikiliza nikwambie.
But listen, the Bible said,
Biblia inasema Mwenye aliitiwa kwa kupotea,
If you were the one who was called to get lost, you will get lost no matter what.
utapotea tu. Kama uliitiwa kwa ajili ya kuokoka,
But those who was called so they can be saved, you might be saved.
utaokolewa. Na kama uko wa kupotea,
If you are there just to get lost, even they preach to you, even they preach to you,
hata bakuhubiri namna gani, hata bakwambia ukweli, hata bakwambia ukweli,
even they talk to you the truth, you will never listen.
hautakubali, sababu njia yako ni ya kupotea, ni kupotea.
Because your way is about to get lost. It's about to lost.
Sikiliza, kama naongea juu ya kupotea,
Listen carefully. If I'm talking about getting lost,
haiko kupotea njia ya kwenda kwako.
it's not getting lost the way to your apartment. No.
Sijakwambia kupotea njia ya kazini kwako.
I'm not talking about getting lost to go to your business.
Kupotea katika maisha ya milele.
I'm talking about getting lost in eternal life, going to heaven, you get lost, you went to hell.
Sikiliza,
Listen.
bibi harusi, wale wanawake
Christ and those girls
walikuwa wanalala,
who was waiting for him, they were sleeping.
walikuwa wanalala.
They were sleeping.
Naweza kuambia hapa au nikuulize, dada, kaka,
I can talk to you here, or I can ask you, sister, brother,
uko nalala au hapana?
are you sleeping or you are awake?
Utanyambia ulale,
What you going to tell me? You're going to say, I'm not sleeping.
utanyambia ulale, lakini Mungu anaweza sema uko katika usingizi.
You're going to say, I'm not sleeping. But God, He might say you are sleeping, you are in sleep.
Kuwa katika usingizi,
Because in sleep,
kukua katika usingizi ni ile wakati unakumbatia vitu Mungu amekataa.
being in sleep is the time you holding something God don't want.
You embrace things that God hates.
Unakumbatia vitu ambavyo Mungu hapendi.
You embrace everything God rejects.
Unakumbatia vitu vibaya mbele ya macho ya Mungu.
Listen, my friend, the time we are living in now is not a good time.
Sikia ndugu yangu, muda ambao tuko naishi haiko muda mzuri.
We are a moment where sin is not called sin.
Tunaishi muda wakati zambi ambayo inaitwa zambi iko nafanyika.
I say sin is not called anymore sin.
Zambi, tunaishi wakati ambao zambi haitwe tena gisi ingeliitwa zambi.
I repeat again.
Na narudilia, wakati ambao tunaishi leo,
The moment we are living in, evil things are taking control.
mambo mabaya machafu imechukua muda, imechukua nafasi.
Sin is not called anymore sin.
Zambi haiko tena inaitwa zambi.
Listen, you can do evil things,
Sikia, unaweza fanya mabaya,
but the world, the people will applaud, will clap hands.
watu watakushangilia, watu wa dunia watakushangilia na watasema ungali salama.
And they will say you are wise. The world we are living, the moment we are living in, listen, it is a very dangerous moment since God created heaven and the earth.
Hii dunia tunaishi ndani, hii muda ambao tunaishi ndani, sikia, iko wakati, iko muda ya hatari sana tena sana. Tangu Mungu aliumba mbingu na hii dunia, muda ambao tunaishi leo,
The moment we are living in, you can do abortion.
hawezi sema tena ile kuharibu watoto ama kutosha mimba.
You can do abortion. Kutoa mimba. You can do it.
Unaweza ukaifanya
And people will say you are wise.
na watu watasema ni salama huko mwerevu.
You kill innocent baby.
Yaani unaua mtoto
And they say you are wise.
na watu wanasema wewe kabisa mwenye busara.
Listening, my friend.
Sikia ndugu, leo hii
Today, you can do whatever you feel you can do.
unaweza ukafanya vyote ambavyo nataka ufanye na watu watanyenyekea, watanyamaza.
And people will remain quiet. Listen.
Sikia,
The silence of God.
mwana wa Mungu ama
The silence of God.
tuseme ile alama za dalili ya mwana wa Mungu ama dalili za Mungu.
The calm of God. Kimya ya Mungu.
Yes, amen.
Yeah. The silence of God.
Kimya ya Mungu
It doesn't mean God does not see what you are doing.
haiseme Mungu haone kile ambacho uko unatenda.
You can insult somebody
Unaweza ukaseme mabaya kwa mtu ama ufanye mabaya kwa mtu na kuna mabaya itakufanyikia wewe.
and nothing evil happened to you. He doesn't mean God does not hear you.
Haiyaimanisha Mungu asikie kile unafanyizia ndugu yako.
You can steal money.
Unaweza ukaibe pesa,
You can steal things from Your work.
Unaweza ukafanya vitu vibaya kwa kazi yako
And God remain quiet.
na Mungu ataendelea kunyamaza.
He doesn't mean God does not see.
Haimaanishi eti Mungu aone mabaya unafanya.
Let me tell you this.
Acha nikwambie,
You may do something wrong and nobody can see you.
unaweza ukafanya mabaya na kuna mtu atakuona kwa mambo yako, na unafikiria hakuna mwenye anajua vyenye uko unafanya.
And you think nobody knows about what you are doing. But remember, there is a God.
Lakini kumbuka kuko Mungu.
I said there is a God.
Nasema kuko Mungu, kuko Mungu mwenye ko juu mbinguni, ambaye ko juu, ambaye alikuumba, anakuona, anakuona, anaona matendo yako, anaona mabaya yako.
Again, there is a God who lives in heaven. There is a God who created you. He's seeing you. He sees you. He sees your action. He sees your evil action. Here, my friend, you do something wrong
Sikia ndugu yangu, unafanya mabaya
and nothing happening to you.
na kuna vitu vibaya vinakufanyikia.
Remember, it's written in the book of the Lamb.
Sikia, likumbuka, inaandikwa kwa hiyo kitabu, kwa kitabu cha mwana kondoo,
Cha mwana kondoo. In the book of the Lamb.
kwa kitabu cha mwana kondoo,
The day of judgment, the Bible says, every evil works.
siku ya hukumu, Biblia inasema kila matendo mabaya, nasema
I say it again. The day of judgment, every evil works you are doing today will be revealed.
siku ya hukumu, kila neno ama jambo mbaya uko nafanya leo itaonekana, itaonekana, itavumbuliwa,
Will be revealed. Will be revealed. It will be a great day.
itakuwa siku muhimu,
A day of a shame.
itakuwa siku ya haya, ya aibu,
Yes, a day of the shame.
siku ya aibu.
My friend and my sister, you don't need to stand before the throne of judgment.
Ndugu, kaka na dada, haungili kuwa ule ambaye
Hauhitaji kusimama mbele ya kiti cha hukumu.
hauhitaji usimame mbele ya ile siku ya hukumu.
You don't need to stand before the throne of judgment.
Usingelisimama kule mbele ya hiyo hukumu.
Nobody can set you free that day.
Hakuna atakaye kuokoa kwa hiyo siku ya hukumu.
Please, God loves you.
Tafadhali, tafadhali,
I say God loves you.
God, Mungu anakupenda.
God is still loving you.
Mungu angali nakupenda.
The love of God is upon your life.
Upendo wa Mungu ingali juu ya maisha yako.
The love of God is upon your children.
Upendo wa Mungu ingali juu ya watoto wako.
Your love, the love of God is upon you.
Upendo wa Mungu ingali juu yako,
He's still waiting for you.
ingali na kusubiri.
Listen, my friend.
Sikia ndugu yangu,
The devil
Ibilisi
does not love you.
hakupendaki.
I want you to record this in your head.
Ningilitaka iweke ndani ya akili yako.
The devil, Satan himself, the Lucifer, does not love you at all.
Ibilisi, Ibilisi jinsi alivyo, ule Lusiferi hakupendi, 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 hakupendi,
There is zero love in his heart.
hakupendi hata dakika ndogo, hakuna.
I repeat again.
Narudilia tena, Ibilisi hakupendi.
The devil does not love you. Let me read.
Acha nisome.
Revelation chapter 12.
Tusome Ufunuo sura 12.
Revelation chapter 12.
Ufunuo 12.
Revelation chapter 12.
Ufunuo 12.
Therefore rejoice, you heaven.
Nyinyi furahini enyi mbingu, furahini mbinguni,
Rejoice, heaven, and curse to the earth.
nanyi mnaokaa na nanyi laana kwa nyinyi mnaokaa kwa dunia,
Laana kwa dunia. Yeah, and the curse upon the earth.
na laana kwa wale wa dunia,
For Satan the devil has come on upon you,
sababu Ibilisi anakuja kwenyu,
having a great anger,
ana hasira kubwa, akijua ya kwamba ana muda mfupi sana, muda mfupi.
knowing that he has a short time to live. A short time to live. I told you, Satan does not love you, does not like you at all.
Nakwambia Ibilisi hakupendi, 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 hakupendi.
The purpose of Satan, the plan of the devil is to destroy you, to destroy you, to destroy your children, to destroy your job, to destroy your blessing, to destroy your love.
Lengo la Ibilisi, mipango ya Ibilisi ni kukubomoa wewe, kukubomoa wewe, kukubomoa watoto wako, kubomoa kazi yako, kubomoa baraka zako, kubomoa.
I repeat again, the purpose of Satan is to destroy your family too.
Narudilia, lengo la Ibilisi ni kubomoa jamaa yako.
When the devil comes to you,
Wakati Ibilisi anakuja kwako, atakudanganya,
he will lie to you. He does not want, he will never
atakudanganya.
bless your family.
Hatawahi kubariki jamaa yako,
He will never bring peace upon your marriage.
hatawahi kuleta furaha ndani ya ndoa yako.
He does not have a love.
Hana upendo.
He is hungry, hungry, hungry and angry.
Iko na hasira, iko na hasira, iko na njaa na hasira.
He will tell you,
Acha nikwambie, atakwambia usiende kanisani.
don't go to church. The devil will tell you, just lie.
Ibilisi atakwambia jisemee uongo, sema uongo uongo, jisemee uongo, hakuna vitafanyika, jidanganyie.
Lie, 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 lie. Nothing can happen to you. Just lie. He knows.
Anajua, anajua kweli.
He knows. Hear me. When you lie,
Wakati utasema uongo,
he wants to separate you from your God.
anataka akutenganishe na Mungu wako,
He wants to put you far away from your God.
anataka kuweke kando na Mungu wako, sababu Ibilisi anajua wakati unaenda kando na Mungu, wakati unaenda mbali na Mungu,
Because the devil knows when you go far away from your God, when you go far away from God, there will not be happiness again.
hakutakuwa tena mafanikio kwako, hakutakuwa tena baraka juu yako.
There will not be any more blessing upon your life. So he tried to pull you out from your God.
Atajaribu ili akuondoe kando na Mungu wako.
So when you are far away from your God, there will not be any protection.
Wakati unakuwa kando na Mungu, hakutakuwa tena ukingo juu yako.
That's why many people cry today.
Ndiyo maana walio wengi wanalia leo.
That's why there are many people crying.
Ndiyo maana walio wengi wanalia leo.
That's why many marriages not standing very well.
Ndiyo ndoa nyingi kwa leo hazisimame tena salama.
Many marriages are destroying because of the absence of God in your marriage.
Ndoa nyingi zimebomoka sababu hakuna tena uwepo wa Mungu ndani ya ile ndoa.
When God is absent, the devil will take over.
Wakati Mungu haiko tena, Ibilisi ataanza kuchukua nafasi.
When God is out of your marriage, the devil will take over.
Wakati Mungu haiko tena mwa ile ndoa, Ibilisi ataingia, ataanza kukontrole.
I said when God is out of your family,
Nasema wakati Mungu haiko tena mjamaa yako, Ibilisi ataanza kuchunguza watoto wako.
the devil will control your children. I said the devil will control your children.
Ibilisi ataanza kutenda mambo yake mwa watoto wako.
I am here to tell somebody,
Na niko hapa kwa kuambia mtu mmoja leo, Mungu,
God, Jehovah our God, does not want your tear.
Mungu Jehova Mungu wetu
Your tear.
hataki machozi yako,
He wants you to smile.
anataka furaha yako, akupe kicheko.
God has a better future of your life.
Mungu yeye ndiye mwenye siku zako za usoni
He has it.
na anayo mikononi.
Let me tell you, before I finish,
Acha nikwambie mbele nimalize,
God is looking for a good friend.
Mungu iko anatafuta rafiki mzuri.
He said, my child, I know your weakness.
Anasema, mtoto wangu, najua unyonge wako.
My child, my daughter,
Mwanangu, msichana wangu,
I know who you are.
najua wewe ni nani, jinsi ulivyo, najua maisha yako.
I know your life. God is talking to you now.
Mungu iko anazungumza na wewe na kujua mzuri, najua yale unayataka.
He said, I know you very well. I know what you want. God said, I want to change your life.
Mungu anasema, nataka nibadilishe maisha yako,
I want to change your life.
nataka nibadili maisha yako,
I want to bless you.
nataka nikubariki.
Why do you cry every day?
Kwa nini unalia sana siku za leo?
Why do you suffer?
Kwa nini? Kwa nini unatesekana?
And I, your God, I am available for you.
Na mimi Mungu wako niko tayari juu yako, nataka tu nibadili maisha yako.
I want to change your life. My friend and my sister,
Ndugu yangu, kaka na dada,
sin
dhambi
is not a blessing.
haiko kitu mzuri.
Sin
Dhambi
is a curse. Ni laana.
ni laana.
In sin, there is nothing good can come out from it.
Ndani ya dhambi hakuna jambo njema litatokea ama matunda mema itatokea ndani.
If you love God, today, do not accept to live from the back Door, saying you go home
Ikiwa unamtaka Mungu leo hii, usikubali kutoka kwa hiyo mlango hiyo, kama vile ulivyoenda nyumbani.
with the sin you came with.
Usiende nyumbani na ile uchafu ulikuja nayo.
Do not accept to return back home
Usikubali, usikubali kurudi nyumbani na ile dhambi.
with the sin. The blood of Jesus Christ.
Damu ya Yesu Kristo,
The blood of Jesus Christ is available.
damu ya Yesu Kristo iko tayari.
The blood of Jesus wants to clean you.
Damu ya Yesu inataka ikuoshe.
The blood of Jesus is holy.
Damu ya Yesu
Holy.
iko safi, iko takatifu.
Takatifu. We may stand up wherever you are.
Na kusi usimame mahali ulipo.
I ask you to stand up.
Na kusi usimame mahali ulipo.
I ask you to stand up.
Na kusi usimame.
Thank you, Jesus.
Ndiyo Yesu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Sifa kwa Bwana.
Thank you, Jesus.
Sifa kwa Bwana.
Thank you, Jesus.
Sifa kwa Bwana. Sijui maisha yako jinsi unaishi huko nje.
Maybe your pastor too does not know your life.
Labda na mchungaji wako hajui, hangijua maisha yako nje.
Your wife does not know your secrets.
Labda na mke wako hajui siri zako.
Your husband too
Na mume wako vile vile
does not know your secret.
hajui siri zako.
You know your life.
Unajua maisha yako.
You know sometimes things you are doing are not correct before God. You know it.
Wewe umejua tayari mwenyewe ya kwamba kuna mambo uko unayapitia unayaishi si mema mbele za macho ya Mungu.
Listen, my friend.
Sikia rafiki yangu,
Do not pretend like the word of today does not concern you.
tusijifanye ama tusione kama vile neno la Mungu la leo halituangalie.
You are the one person God is looking for today.
Yawezekana ni wewe peke yake mtu muhimu Mungu iko anatafuta leo.
You are the only person God wants to change today.
Ni wewe peke yake ndiye Mungu anataka badilishe leo.
He knows very well your life.
Anakujua salama maisha yako
More than the way you think you know your life.
kuliko jinsi wewe unajifikiria ulivyo.
Jesus said,
Yesu anasema,
I died for you.
nimekufa juu yako.
I give my life for you.
Nimetoa uhai wangu kwa ajili yako.
I went upon a cross because of you.
Nimekufa msalabani juu yako.
I surrender everything because of you.
Nimetoa yote juu yako.
And today,
Na leo hii nataka nikuache huru, nikuokoe, nikuache, nikufungue.
I want to set you free. I want to change you.
Nataka nikubadilishe.
I want to change you.
Nataka nikubadilishe.
I want to make you a new person.
Nataka nikufanye kiumbe kipya.
This is the voice of God.
Siku hii ndiyo muda ya Mungu.
This is the voice of God.
Hii ndiyo muda wa Mungu.
Can you open your heart?
Je, unaweza ukafungue moyo wako?
Acha kuimba dada, acha tuombe. Thank you. Just open your heart.
Fungua moyo wako.
I know. Maybe you have some idea in you.
Najua yawezekana una mawazo fulani ndani mwako.
The devil can tell you
Ibilisi anaweza akasema akwambie
your sin is too big, too many.
dhambi yako iko kubwa sana,
There is no way for God to forgive you.
hakuna jinsi Mungu akusamehe wewe.
Do not listen to the devil.
Usikubali hiyo sauti ya Ibilisi.
He's a liar.
Ni mwongo.
He's the liar.
Ni mwongo.
Nothing is impossible to God.
Hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu.
He wants to change you.
Mungu anataka kubadilisha.
He can forgive you.
Anataka kubadilisha, kusamehe.
He can forgive your sin.
Iko tayari akusamehe dhambi zako.
I want to pray with somebody today.
Nataka niombe na mtu mmoja kwa asubuhi ya leo.
If you recognize
Ikiwa unaelewa
that your life is not correct
ya kwamba maisha yako haiko salama
and you want God to visit
na unataka Mungu akutembelee,
and you want God to occupy your heart,
unataka Mungu abadilishe moyo wako, nataka niombe na wewe.
I want to pray with you. Open your heart where you are.
Fungua moyo wako mahali ulipo,
Ask for forgiveness.
umwambie Mungu akusamehe.
Don't make your heart Too hard.
Usifanye moyo wako mgumu.
Pray in the spirit. I give you a minute.
Omba ndani ya moyo.
Speak in your heart. Talk to God.
Ongea na Mungu wako.
Names sin that you know you are doing. Names it. Don't be afraid. He is your God.
Labda kuna siri ama dhambi nyingine haujui unaitenda, lakini Mungu ni Mungu.
This is the moment.
Hii ndiyo muda yako.
Pray.
Omba.
Pray. Thank you.
Omba.
Thank you.
Omba.
Thank you.
Yes, asante.
Thank you.
Asante.
The Spirit of God is moving.
Asante. Roho Mungu.
God is hearing your prayer.
Mungu iko nasikia maombi yako.
Thank you, Lord.
Mungu iko nasikia kilio chako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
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 Father, I pray for you
Baba, naomba.
to forgive my sister and my brother.
Hallelujah.
You are the Holy God.
Hallelujah.
You are full of mercy and goodness.
Wewe ni Mungu wa rehema na wema.
Father, your love is greater than our sin.
Baba, pendo wako ni mwingi kuliko dhambi zetu.
I pray for this person.
Naombea huyu ndugu, mbariki, umsamehe.
Forgive him. Forgive him.
Umsamehe.
Forgive him.
Umsamehe.
Forgive him.
Umubadili.
Because of the blood of the cross.
Sababu ya damu.
Forgive us, Jesus.
Samehe dada yangu.
Forgive, Lord.
Samehe.
Thank you, Lord.
Asante Baba.
Take away our sin.
Asante Yesu kwa kusamehe.
We need your mercy, Lord.
Baba, Baba.
We want to be ready for your coming.
Hallelujah, hallelujah.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu.
Father, I pray for everyone who is in this room.
Baba, hallelujah, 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 hallelujah.
I pray for every person who has difficulty.
Hallelujah, hallelujah.
You know the problem, difficulty for people.
Oh, yes.
You know our need.
Hallelujah. Thank you, Lord.
You know things are not going well.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Things are not going well the way they're supposed to be.
Baba, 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 saidia Bwana.
Things are not good the way we want it to be, Lord.
Change, badili Bwana, gusa Bwana mioyo zetu.
I pray, Lord, your hand is not short to bless.
Naomba Yesu. Hallelujah. Yes, Jesus.
Your hand is not short to bless, Lord.
Baba, Baba, fungua mkono.
Bless your people.
Fungua mkono wako Yesu.
Bless your people.
Fungua mkono wako Yesu.
Bless your people.
Fungua mkono wako juu yetu Baba.
Lord, I pray for peace and joy.
Yes, yes, Lord.
Lord, I pray for reconciliation.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Lord, I pray for love in many marriages.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
The devil wants to destroy marriage, but you are there to restore, Lord.
Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
I want restoration. Thank you, Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
And bless the word of today.
Baba.
And bless everyone who hear and receive your word. I pray in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Yes, Lord.
And let somebody say, amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. And thank you.
Amen.
Thank you, Pastor.
God bless you.
Thank you, the church. Thank you, everybody, for giving me the place.
Mungu awabariki kwa kunipa nafasi.
It is a great honor
Ilikuwa ni heshima kubwa
to be together with you.
kuwa mbele zenyu.
Before I come here, I was invited to one church to preach also.
Mbele nikuje mahali hapa, nilikuwa nimealikwa kukanisa fulani.
And after the preaching, I met with a man of God, Faustin.
Nyuma ya mahubiri tukakutana na mtumishi wa Mungu Papa Evangelist Faustin,
And he's the one who asked me if I can come back here.
na yeye ndiye aliniuliza, je, mchungaji unaweza ukatembee kwetu na sisi kwa kutubariki?
And I said, no problem. For the work of God, I am available.
Na nikasema hakuna shida, kwa ajili ya kazi ya Mungu niko tayari.
So that was the plan of God for me to be here today.
Hiyo ilikuwa mapenzi ya Mungu na mipango yake kwangu kuwa hapa.
And before I give back the microphone,
Na mbele nirudishe kwa kiongozi wetu, nataka niwaambie, kumbuka
I want to tell you, remember what you heard.
kile ambacho umesikia.
We are at the last time.
Tuko naishi muda wa nyakati za mwisho.
Prepare your life.
Jiandae maisha yako.
Prepare your life.
Andaa maisha yako.
Make your life correct with God.
Fanya maisha ya, sawanyisha maisha yako mbele za Mungu.
It's not by mistake you hear this.
Haiko kwa bahati mbaya ulisikia hii ujumbe, ni kupitia Mungu.
Record and keep it.
Uisikie na uikinge.
May God bless His word in Jesus Christ's name.
Mungu akubariki kupitia jina la Yesu. Thank you. Thank you. God bless you. Amen.
Tushangilie tena mhubiri wetu wa siku ya leo.
Amen.
Tumshangilie tena mhubiri wetu kwa makofi na vigelegele.
Let us put our hands together for the speaker, for our preacher of the day.
Mhubiri wetu tunamwambia nini?
What we shall say about the speaker or our preacher of the day today.
Mungu akubariki na Mungu akuongezee mafuta.
God bless you and God increase his anointed in you.
Kweli tumebarikiwa sana. Mhubiri wetu, Mungu akubariki.
God bless you, servant of God.
Wakati ulijua kwa Vena turu ya kwanza, sasa mume wangu aliniuliza, aliniambiaka kama alikuona juu sikuwa nakukumbuka.
When you went to preach to Pastor Venant Church, when my husband told me that he met you over there, I was already forget.
Nikamuuliza nini mmoja hubiri siku za mwisho watu watengeneze, ndio kesho nilimuulizaka hiyo.
And then I said, the guy who preached about the last day the church we used to attend, and then he said yes.
Nikamwambia yule ni mtumishi wa Mungu anakuwa na mahubiri mzuri, ndio vile nilimwambia.
And I told my husband that man have a good message for the church.
Na nikamwambia Mungu alimtumaka kwenda hubiri juu za siku za mwisho na kutengeneza maisha, ndio nakuwa kama mahubiri ya yule mtumishi wa Mungu, niambia bwanangu.
And I said, I believe his message is about preparing the way for Jesus coming back.
Unajua kila mtu Mungu anamuitaka mndenge yake.
You know, God uses his servant in different ways.
Anaweza muita mahubiri yake ni kutengeneza maisha siku za mwisho.
God can use this servant to preach about the last day.
Mwingine anaweza mtumia kwa kukemea juu ya mavazi, nawe kwa mahubiri.
The other preacher might be about rebuking, about dressing.
Mwingine atamtumia kwa kuhubiri juu ya kutoa sadaka.
The other person will preach about giving the offering.
Mwingine Mungu atamtumia kwa kuhubiri juu ya maana ya cha kumi.
More, the other will preach about the 10% and offering.
Yaani Mungu yuko na manjia maelfu.
God, he uses his servant in different ways.
Mungu akubariki.
God bless you.
Hatuna mengi ya kusema, tumesikia. Mimi nimesikia ngambo yangu na mwingine amesikia na mwingine.
I don't have many to talk.
Mungu atujalie neema ya mwisho mzuri.
Everybody listen. I'm already received my portion and the other person already received his portion.
Amena.
Thank you.
Shalom, shalom, and shalom. The Bible says in Romans chapter 6, verse 23, for the wage of sin is death. The wage of sin is death. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus. God does not want you to die with your sin. He knows you don't like the way you are living. You don't like anymore to live in sin. You want to abandon, to live that life, but you're not able. I give to you, I bring today a good news to you. Only Jesus can deliver you from sin. Only Jesus wants to set you. That's why I come back for 2 minutes to help you to pray with me. Remember, my friend and my sister, without repentance, there is no eternal life. Without accepting Jesus Christ as the Lord and the Savior of your life, you will not get the gift of God. There is not a gift of God, the eternal life. God wants to give you that eternal life for free. But this is a moment. You will not regret to take such decision to accept Jesus today as the Lord and the Savior of your life. Can you pray with me where you are and open your heart? The Spirit of God can change you, can touch you. I want to pray with you. I want you to repeat the prayer after me.
Remember, my friend and my sister, the prayer of repentance is for everyone, for every human being, for every person who lives on the planet Earth. Need repentance to obtain God's mercy. As the scripture says, for all have sinned and fall short of the glory of God. That's why I want to pray with you. Do not accept to finish this video without repent for your sin, without give your life to Jesus, without surrender your life to Jesus. Let's pray. Pray after me. Say, Lord Jesus Christ, I repent for my sin. I recognize that I am a sinner. And today, after receiving the word from the mouth of your servant, I believe that you are ready to forgive me. Lord, I recognize that I am a sinner. Forgive me today. Forgive me right now, Lord. Take away all my sin and give me eternal life. Lord, I believe you died for my sin, for my salvation, and today I accept you in all my heart as the Savior and the Lord of my life. Jesus, write my name in the book of life. Lord, I believe because of your love and the grace upon my life, I believe I am saved. I believed my sin has been washed by the blood of Jesus. I believe I am born again. I am born again. I am born again. I am now in a new family, the family of God. Thank you, Jesus. Thank you, my friend and my brother, for prayer, for this short prayer. I believe you will never regret for doing what you just do. May the Lord bless you. May the Lord comfort you. May the Lord be with you. May the Lord encourage you. I want to give you one advice. Don't stay as you are. Try to find a pastor. Try to find a church that is close to your house and find a man of God who can direct you to stay in the holiness life. Thank you. May the Lord bless you all. Shalom and shalom. Shalom. I ask you to like, to subscribe, or to say something for the glory of God. Be blessed and stay blessed in Jesus Christ's name. I love you. Amen.